Elvis Kosgei, KTN.
Let's move to Embu, and the race for the Mount Kenya vote is gaining momentum, with Wiper Party leader Kalonzo Musyoka emerging as the latest opposition figure to court the crucial voting bloc ahead of the 2027 general election. Today, he visited Embu County amid a political debate on whether Mount Kenya should be split into West and East. And as Clement Masombo now reports, Kalonzo is positioning himself as a unifying figure while simultaneously consolidating his place at the center of the opposition.
In Embu County, Kalonzo Musyoka sought to strengthen his courtship of the Mount Kenya voting bloc, dismissing attempts to politically divide the Gema communities. The Wiper leader told supporters that Embu, Meru and Tharaka Nithi remain an integral part of the Mount Kenya political formation, saying that unity would be critical in shaping the outcome of the 2027 general election. His remarks come amid a campaign over the political direction of the region.
Nao jamii zimekutana, Wakamba, Waembu, Wameru, Wagikuyu, ni jamii moja. So how will you divide them? It is not possible. So let me tell them the truth. So kama watu wanaishiwa na akili, they should not divide.
Kalonzo has positioned himself in the growing contest for the Mount Kenya vote, a region that has historically voted as a bloc and is expected to play a decisive role in determining President William Ruto's successor or his re-election bid.
What you need to do, Bwana President, is to make sure that this country lives in accordance with Constitution 2010. Hiyo kwanza tuanze hapo. Of course, Africa nzima have elaborated, this is what you should have, intellectual honesty as well. The whole of the African continent has talked about Vision 2063. Now that is not Kenya. Kenyans have a reason to be realistic and follow what is in the Constitution and not to be guided from Hustler Fund, sijui Hustler Nation, to Singapore.
Kuna watu wanasema tugawanye mlima. Sisi tumesema hatugawanyi mlima. What we are going to do is even bring almost all Kenyans together.
But even as he spoke about the region, Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku continued his onslaught against DCP leader Rigathi Gachagua over the politics of the mountain.
Na ndio tunasema kama mnafuata huyo mwenzenu huyo, na sisi kona hii ya mlima hii tunakaa chini na wazee wa Njuri Ncheke, tunakaa chini na wazee wa Tharaka Nithi na Embu, Ngome na Nyanginthi, Ireri na Mwea na Isiolo, tuseme kutoka hii wakati kuelekea mbele, msije mkahesabu sisi wakati tunapanga maneno yetu ya kisiasa.
Meanwhile, Wiper leaders allied to Kalonzo Musyoka extended their political outreach to the coastal county of Kilifi, where they welcomed former Cabinet Secretary Aisha Jumwa to the opposition camp.
Msibebewe viongozi mletewe hapa na mandege, msikubali hiyo, kwa sababu nyinyi hamtembei na mandege. Nyinyi mnatembea kwa miguu, kwa baiskeli, kwa bodaboda, kwa magari. Nyinyi wenyewe mjichagulie viongozi ambao wanakaa kama nyinyi. Tuelewana watu wetu?
Tumekaa sisi si watu wachanga, tumekaa kaa, tumeona marais, tumeona mtu ameongea mambo ya Kibaki hapa, tumeona Uhuru Kenyatta, tuliona Moi, lakini zile changamoto tunazopitia leo, Wakenya hawana matumaini.
Now, it is every parent's dream.